Dennis alikuwa amekunja sura vibaya mno. Mpaka nikajiuliza huyo mtu asije akaanzisha vurugu pale. Sasa mimi nilianza kuingiwa na hofu kwa sababu amenikuta niko na mwalimu ndani. Alafu mwalimu ni mwalimu yule yule ambaye tayari walikuwa na issue yao siku kadhaa hapo zilizopita. Tema. Mimi nikaanza kutetemeka pale, na jinsi nilivyokuwa nimevaa, nilikuwa nimevaa nguo zangu za kulalia, afu nimefunga kanga. Akaingia pale, nikamwambia, "Wewe Dennis, mbona unaingia bila kubisha hodi?" Ah, kumbe sijabisha hodi. Wewe unaona umebisha hodi hapo? Unaingia tu kama unaingia chooni, ndo tabia gani hizo? Alafu umefuata nini huku? Ah, nimekuja kumfuata mwalimu huyu hapa. Oya, wewe teacher, kule wale wanafunzi wanapigana vibaya mno, wanataka kuuana huko. Wewe, wanafunzi gani? Wanafunzi gani wanapigana? Wanapigana kule, yani wako kule nyuma wanapigana vibaya mno huko. Wewe uko zako huku tu. Alisema Dennis pale. Mwalimu Teman alinyanyuka haraka sana na kutoka pale. Sasa wakawa wameongozana, mwalimu ametangulia, Mwalimu Teman katangulia, Dennis amekuja nyuma anamfuata kwa kasi. Kama hatua ngapi tu walipotoka tu pale kwenye nyumba nilipokuwa nakaa. Teman akiwa anaendelea kwenda spidi sana, akiogopa wanafunzi wasije kaumizana alafu zamu ni ya kwake. Dennis akarudi kwangu. Nilikuwa bado niko mlangoni naangalia. Akarudi kwangu. Akaniambia tuende ndani huko. Wewe, nini sasa walimu wanafunzi wanapigana kisa nini? Kisa nini wanapigana? Ah, ingia ndani huko bwana, achana naye. Mimi nikaingia zangu ndani pale. Nikamwambia, shida ni nini? Ah, nimekuja kukusalimia, nimekumiss. Wewe nakuuliza wanafunzi wanapigana kisa nini? Ah, hamna wanafunzi wanaopigana huyu. Nimeona tu nimtoe hapa. Sitaki aendelee kukaa na wewe hapa. Unakaa naye hapa usiku kufanya nini? Nyie. Unajua Dennis alikuwa ni kichaa. Yaani kumbe kamdanganya mwalimu ili mwalimu aweze kuondoka pale, lakini wala alikuwa hana kitu chochote kile. Kulikuwa hakuna wanafunzi wanaopigana wala nini. Dennis, kwa hiyo umemdanganya mwalimu hakuna ugomvi, afu ili wewe uje huku. Ah. Bana na wewe achana naye bwana. Mbona unamsemea semea sana au unataka aendelee kuwepo hapa? Si ndivyo? Unapenda sana akiwepo hapa. Kwanza kilichomleta huku ni nini? Amekuja kufuata nini huku? Ah, bana hebu achana na mimi bwana. Yaani kumbe umemdanganya mwalimu afu wewe unakuja. Amekuja kufuata nini huku usiku? Wewe si unaniambiaga mimi nisije huku usiku, yeye amefuata nini huku? Sasa wewe si mwalimu, kwani ni wewe? Kwa hiyo akiwa mwalimu ndo anapaswa aje kukaa na wewe. Kwani wewe ni mume wako huyu? Haya basi poa, naomba uende basi. Niende wapi? Nifanyie kitu cha maana hapa kwanza. Kitu gani? Haujui kilichonileta hapa? Sijui ndio. Umefuata nini Dennis? Ugonjwa wangu. Ugonjwa gani? Nahitaji tu unipe busu moja niondoke. Toka hapa bwana. Ah. Yaani wewe bwana, mimi unanikera, yani natamani hadi nihame shule hii. Unataka uhame shule kwa sababu nakupenda? Ah, kwenda zako huko, hebu acha kunisumbua huko bwana, na nenda zako huko. Msikilizaji, Dennis alinisumbua mpaka ikabidi nimpige busu ndipo akaondoka. Nilitamani kabisa hata mimi nihame tu shule. Nilikuwa naona kabisa hii shule ishani. Yaani sitaki tena. Mimi nilivyombusu pale alivyotoka akaenda. Afika kule anaulizwa na mwalimu. Wewe, umeniambia wanafunzi walikuwa wanapigana kwa wapi? Ah, walikuwa nyuma, ndani darasani kule. Kwa nyuma kule form 1 kule. Wanaposomeaga form 1 sana sana. Mbona nimefika hamna watu ambao wanapigana, darasa limenyamaza kimya. Walikuwa wanapiga kelele. Wewe unajua waliokuwa wanapigana ni nani na nani? Ah, mimi sijafika bwana teacher. Mimi niliona tu watu kule wanapiga kelele, nikajua wanapigana, nikaona nikuite. Ah.
Awe bwana. Haya basi, poa. Mwalimu Dennis, Mwalimu Tema hakutaka kuongea sana na Dennis kwa sababu alijua kwamba tayari walikuwa na kisa chao huko nyuma, kama angelianzisha pale wangeweza kugombana gombana. Akamwambia haya poa. Kwanza ulijuaje kwamba mimi nimeenda kule? Mimi si nilikuona wakati unaenda. Ukajuaje kwamba mimi naenda huko? Kwani kuna nyumba moja? Nilikuwa nakisia tu. Poa, nenda darasani. Dennis akatoka pale akaelekea zake darasani. Mwalimu Teman akaendelea sasa na kazi yake pale pale, hakurudi kule kwangu tena. Kesho yake bwana, mimi naingia shuleni pale. Nina mawazo yangu ya kazi, afu nawaza tena mambo ya kipuzi ambayo anayoyaendekeza sana Dennis. Sasa kulikuwa na mwalimu mmoja wa shule jirani, alikuwa anaitwa Mwalimu Jimmy. Mwalimu Jimmy tulikutana naye tu siku hiyo tukiwa kwenye semina. Alafu sasa tukaanza kutongozana mimi na yeye. Sio siri, Mwalimu Jimmy mimi nilikuwa nampenda. Nilimpenda sema sasa nilikuwa namzungusha kwa sababu mbili tu. Kwanza asinione mimi kitonga, alafu kitu cha pili asije aka, yani nilikuwa sijamfahamu vizuri kwamba yeye ni mtu wa namna gani, ana mke au hana, ana didi. Si unajua mambo kama yale. Kwa mimi nikawa na mashaka mashaka na yeye sana. Nikawa nambembeleza bembeleza. Siku hiyo nikawa niko zangu ndani, nikawa nimezidiwa bwana na upwiru bwana. Nimezidiwa na nichatisha na nichatisha. Nikamwambia wewe uko wapi? Akaniambia niko nyumbani. Nikamwambia mimi niko maeneo ya jirani hapa, nikupe hai hapo mimi nipite zangu. Uko wapi? Si nini? Nikamwelekeza tu sehemu ambayo ni jirani na maeneo yale. Akaniambia njoo basi, si nini? Nikamwambia basi poa. Nikachukua zangu boda nikatoka nyumbani kwangu huyo, nikaenda mpaka kwake usiku. Mida hiyo kama ya saa 3 kama na dakika 4-5 hivi, mwanzo mwanzo zile. Nikafika kwake bwana. Vipi? Nimefika pale amejiandaa vizuri pale, nikamkaribisha, nikampa hai pale, safi poa, za kazi. Basi story story kama pale. Kidogo nikamwambia bana, mimi nataka niondoke. Uondoke vipi bwana? Unaondokaje sasa? Hebu njoo kwanza hapa. Akanisogeza karibu yake. Akaanza kunipa mambo. Akaanza kunipa maroma sijui nini. Msikilizaji, na mimi nilikuwa nina siku nyingi. Unajua nina siku nyingi sana sijacheza hiyo michezo. Mwalimu Jimmy aliweza kunichezea bwana. Nilijikuta mimi mwenyewe nikianza kuloa na kuanza kutoa mchezo pale pale. Tukaicheza mechi kali sana. Siku hiyo sikuweza hata kurudi nyumbani. Nikajikuta nikichezea mhogo kule kule. Nilikula mhogo usiku kucha. Asubuhi ndipo mimi nikatoka zangu pale. Tena hapo muda umeenda. Saa 12 ndipo nimetoka kwa Mwalimu Jimmy kurudi zangu nyumbani. Kufika pale nikajiandaa, nikaingia shuleni. Bwana we, ile nafika tu ofisini, Dennis huyo hapa. Mwalimu, vipi, mbona ulikuwa huko nyumbani? Kwanza nikastuka. Nikajiuliza Dennis amejuaje kwamba mimi sikuwa nyumbani? Nikamuuliza sikuwa nyumbani, wewe umejuaje? Ulikuwa nyumbani jana usiku. Ulikuwa umeenda wapi? Nikamwambia hivi wewe. Hivi kwa nini kwanza nilitaka nimuulize kwa nini ananifuatilia, lakini nikakumbuka huyu hatomaliza. Atakuwa msumbufu mpaka mwisho. Nikamwambia kuna mahali tu nilienda. Mahali gani hapo ulienda bwana? Mahali gani hapo unaenda usiku? Ulienda kufanya nini? Ni wapi hapo na ulienda kufanya nini? Yaani unajua Dennis alikuwa anajiona kama yeye ni mume wangu vile. Nikamwambia nilitoka tu kidogo nikarudi. Ulirudi? Ulirudi? Ulirudi saa ngapi?
Nikamwambia si nilirudi. Nilirudi kama saa 5 hivi, nyinyi mlikuwa mshaenda kulala, prepo imeisha. Ah. Kumbe na wewe mwongo we. Kumbe wewe ni mwongo. Mimi nimekaa pale, wewe unajua mimi nimerudi kurudi mabwenini bwenini saa ngapi? Nimekusubiri pale, nimekuja kama mara 3 hivi kuanzia saa 4. Nimekaa mpaka saa 5 haujaja pale. Wewe inawezekana tulipishana tu kidogo. Kwa hiyo wewe asubuhi wewe umeingia pale saa ngapi hiyo usiku? Umerudi saa ngapi? Nimerudi saa 5, si nimekwambia. Kwa hiyo saa 5 ile ukalala, asubuhi ndo ukaja huku kazini. Sasa kwani wewe unaona mimi sasa hivi hapa natokea wapi? Wewe kwa hiyo wewe hata saa 12 ile asubuhi, saa 11 mimi nimekuja hapo kwako. Sijakuona. Haukulala hapo, bado nimekuta kufuli liko nje. Afu unaniambia kwamba eti wewe ulikuwepo. Msikilizaji, nikasema Mungu wangu. Kwa hiyo huyo hapa kumbe mpaka asubuhi amekuja nyumbani kwangu. Asubuhi tena amekuja. Nikamwambia bwana Dennis, hebu niache bwana. Mimi nilikuwa nimeenda kulala kwa mgonjwa huko. Ah, unaanza hapo, unaona umegeuka tena unaniambia umeenda kwa mgonjwa. Ndio mambo gani hayo? Wewe sema tu kuna mahali ulikuwa umeenda wewe. Umeenda kwenye mambo yako ya ajabu eh. Mungu wangu, unajua nilikuwa najionea aibu. Tuko wawili lakini hadi naona aibu. Yaani anaongea utahisi mimi mke wake ujue. Dennis alikuwa anajiamini kwamba yeye, kwamba mimi ni mtu wake kabisa. Nikamwambia bwana, hebu achana na hizo mambo bwana. Nilienda kwa mgonjwa, nimerudi asubuhi ndo nimekuja huku. Mgonjwa nani huyo? Twende tukamuone. Nikamwambia bwana, nitakwambia wakati mwingine. Msikilizaji, siku hiyo nilipata usumbufu kila wakati. Ikabidi nitunge uongo, nikamwambia bana, nilikuwa nimeenda kumwangalia rafiki yangu. Alikuwa mgonjwa lakini amesharuhusiwa. Rafiki yako nani huyo? Nikamwambia yeye Diana ndo nilikuwa nimeenda kumwangalia. Twende sasa nyumbani kwake tukaone kama anaumwa au vipi. Nikamwambia, haya tutaenda. Nikamjibu tu ili niweze kumpotezea. Akawa ananisumbua kila dakika. Mara tukikaa kaa ananisumbua. Mwisho wa siku nikamwambia Dennis, sitaki mimi bwana usumbuane na wewe hivi. Hapana mwalimu, mimi unajua mimi naona wivu sana. Yaani unaweza unaenda huko unalala sio kwa mwanaume afu unanidanganya sio nini. Nikaongea naye hapo lakini hakunielewa. Nikaona hapa kweli ili penzi la mwanafunzi lishakuwa la moto. Na kwa kama nimeolewa na mwanafunzi bwana. Sasa Jimmy siku hiyo akaja naye nyumbani kwangu. Asubuhi akawa anaondoka. Ile anatoka pale. Ameshatoka tu kwenye ile nyumba, anaelekea sasa upande wa barabara. Dennis naye huyu hapa anakuja, wakapishana pale, akamtazama tu, hakujua kama anatoka wapi. Hakuwa na uhakika, alikuwa tu na mashaka. Sasa alipokuja pale nyumbani kwangu akaingia, mwenyewe anajua yule ndo ametoka Jimmy. Kwa hiyo kuna mazingira fulani hivi bado yalikuwa yanaonyesha kwamba pale ndani kuna kitu kimefanyika na nini. Akaniuliza, mbona hapa ndani pako hivi? Yaani unajua Dennis litahisi, yani nitahisi kwamba eti yeye ndo alonioa ujue. Nikamwambia kwani pakoje? Ah, si pakoje, alafu huyu mtu huyu mwalimu huyu wa mwalimu wa pale Ingamaka sekondari amekujaje hapa? Nikamwambia wewe, nani kakwambia amekuja hapa? Si nimepishana naye hapo anatoka hapa. Alikuja kuniulizia mapasti paper ya mitihani yale. Ah, ndivyo mwambia hivyo ni kama nimekosea, akaanza kuruni mind pale. Akaniambia yani past paper ndo anakuja asubuhi yote hii. Oh, sijui nini. Huyu utakuwa unatoka naye huyu. Huyu unatoka naye. Nikamwambia bana Dennis, sio kweli, nimekwambia amekuja kuuliza past paper na sina. Nimeziangalia nimezikosa, nimemwambia nitaziangalia labda niliziacha huko shuleni. Ah, hamna. Siwezi kukubali vitu kama hivyo. Mimi nitakuja kumuumiza mtu mimi. Nitakuja kumvunja mtu kiuno hapa. Wewe subiri tu.
Yaani yule pale yule nikigundua kwamba anatoka na wewe yaani yule nitamvunja shingo yule. Wewe ngoja utaona. Msikilizaji, Dennis aliongea sana. Nikakataa pale katu katu, nikamwambia mimi sitoki na mtu. Ikabidi sasa siku hiyo kutokana na jinsi alivyo mind nikamwambia bwana nitakusubiri mpaka utakapomaliza. Ndipo pale ambapo yani ukimaliza tu mitihani yako mimi hapa nitazindua penzi na wewe. Pale ndipo nilipomwambia vile akapoa. Nilipomwambia vile akapoa. Bwana we, nakwambia niliishi kwa maisha ya hatari pale shuleni. Kila mtu ambaye anaonekana yuko karibu na mimi anakuwa kisa. Dennis ashai kupigana na mwenzake nusu amtoe jino yani. Kisa tu mwenzake yule alikuwa anakuja kuja kwangu kuniuliza uliza maswali. Alimpiga, walipigana, alimweka akampiga ngumi moja ya kwenye mdomo. Jino likawa linacheza, meno matatu yalikuwa yanacheza cheza hayo. Kidogo yatoke, bahati nzuri akaja akapona. Kisa tu ni nini? Hataki mwanaume yote ambaye anakuwa karibu na mimi. Ilifika kipindi cha mitihani, akafanya pepa. Kwa sababu moko hapa alishafanya na pepa alikuwa kwenye moko alifanya vizuri sio sana. Kwenye nekta pale akapiga pale akamaliza bwana. Hamad yuko nyumbani kwangu. Kufika sasa pale, mimi siku hiyo nilikuwa bado sijarudi kwa sababu na mimi nilikuwa nimepangwa kusimamia mitihani. Nikakaa siku moja ile ya pili yake nikarudi baada ya mitihani ile kuisha. Kurudi tu pale, Dennis bado eti yuko kwenye mambo yake ya kujaza jaza clearance na nini ili aweze kumaliza pale. Bwana akamaliza. Akamaliza vizuri kujaza, akaja kwangu. Akaniambia kwa hiyo sasa teacher, mimi bwana nishamaliza kila kitu na nakuahidi nitafaulu vizuri. Nimekuja kwa ajili yako sasa. Nikamwambia kwa ajili yangu? Ahadi ambayo ulionipa mimi naona tu nimekamilisha, sasa hivi nahitaji penzi lako. Nikamwambia wewe, tuliongea mpaka ufaulu, sio mpaka umalize tu. Wewe uliniambia kwamba siku namaliza tutazindua. Swala la kukuoa ndilo itategemea na ufaulu wangu. Mimi siko tayari kabisa kufanya mapenzi na mtu ambaye hatonioa. Sasa hivi sijawa na uhakika kabisa kwamba wewe utafaulu au vipi. Mtu mwenyewe ulikuwa uko busy na kuniwaza, ukawa unaacha kusoma. Hapana bwana mwalimu. Nilikuwa nasoma na nakuhakikishia mimi nitatusua vizuri kabisa. Wewe mimi nitafanya vizuri utaamini na nitaongoza darasa kwa ufaulu mzuri. Nilikuwa nafanya yote haya kwa ajili yako wewe. Dennis, subiri kwanza matokeo yaweza kutoka. Ndipo ambapo nitakapokupa. Hicho nachokitaka ni kitu kikubwa sana. Sio kitu cha kupata kiwepesi. Wewe timiza ahadi yangu ya kufaulu niliyokuambia, ndipo uje unidai unachokitaka. Hivi lakini mwalimu, mbona lakini unanifanyia hivi? Hivi unajua ni jinsi gani mimi nakupenda na ni jinsi gani ambavyo unavyozidi kuniumiza unavyoendelea kukataa. Mimi nimehangaika siku zote hizo na mimi naendelea kukusubiri. Ukanieleza kwamba utanipa siku ambapo utamaliza mitihani. Sasa hivi nimemaliza afu unataka uanze tena kunidanganya. Mbona unaniona mimi kama mtoto mdogo? Hebu naomba uamini kwamba mimi ndiye mtu ambaye nitakayekuoa. Jisikie kunifanyia kama unamfanyia mtu ambaye anayekupenda na mume wako mtarajiwa. Nakupenda sana Madam Ruti. Nahitaji siku moja nifunge ndoa na wewe. Please. Naomba unipe penzi lako. Sina mtu ninayempenda kama wewe. Sina mtu ninayemwamini kama wewe. Moyo wangu haujaweka mtu mwingine isipokuwa wewe tu, Madam Ruti.
Nakupenda sana madam. Dennis, nakuelewa unachokisema, lakini haiondoi ukweli kwamba ndo nifute ahadi yangu niliyoiweka kwamba utakapofaulu vizuri tutazindua penzi letu. Lakini kwa wakati huu naomba uendelee kukaa na mimi kama ambavyo siku zote tulivyokuwa tunakaa. Kwa hiyo mimi unanisubirisha, lakini hao watu wako wengine wanakuja mpaka hapa ndani kwako na unawapa, si ndivyo? Sijawahi kufanya hicho kitendo. Sijawahi. Ni hofu yako tu unanisingizia. Lakini naomba uamini kwamba siwezi kukaa kuwa na mtu mwingine yeyote na kusubiri wewe utakapofaulu. Nilijaribu kumdanganya pale, lakini alionyesha kutokunielewa. Akaniambia, anyway, unapenda kutumia kinywaji gani nikununulie? Jamani, ununulie? Sio mimi ndo nikununulie. Kama unataka kununulia po wanunua tunywe wote na wewe. Kinywaji changu ninachokunywa wewe huwezi ukanywa. Kwa nini? Mimi nakunywaga pombe sometimes, kuna muda nakunywa pombe. Kwa hiyo wewe ni mlevi? Hapana, sio mlevi, ila kuna muda nachangamsha tu. Yeah. Kwa hiyo nikuletee pombe gani? Dennis, nataka ununulie pombe. Subiri mimi nitanunua tu mwenyewe. Msikilizaji, nilitoka pale mimi nikaambia basi bye bye. Nikamwaga kwamba anaondoka na mimi nikatoka zangu pale kweli, nikaenda kuchukua zangu pombe zangu ambazo nilizokuwa nazipenda ni bia tu. Nikachukua pale, nikaja pale, nikaziweka pale, nikaoga vizuri, nikamaliza, nikakaa. Yaani nimekula chakula changu pale, nikawa sasa nakunywa taratibu taratibu. Msikilizaji, kidogo huyu hapa, muda hapo ndo unaenda jioni jioni kabisa hapo. Saa 12 kasoro. Anaingia tena. Pale sasa na mimi nilikuwa nimesha kunywa. Kwa hiyo nimechangamka changamka hivi. Akaanza oh sui nini sui nini story hapa na pale. Sasa mimi kuendelea kunywa pale, mimi usingizi ukanibeba. Pombe ile bwana. Mungu wangu, nimeamka. Nimekumbatiwa kitandani. Kimya. Nimeamka asubuhi hapo jamani. Alfajiri mapema sana saa 10 hivi. Nimejichokea. Hangover ya pombe ile, kumbe nilikunywa sana bwana. Pata posho zangu kwa za kusimamia mitihani. We nani bwana? Ni mume wako mtarajiwa, hata usiogope. Nyie. Unajua Dennis alikuwa amenifanya. Kuangalia hivi nimechoka kushika huku chini kwa bibi na kuta tayari. Sio tu kwamba alikuwa amelala na mimi, lakini tayari alikuwa ameshanifanya. Kwa hiyo nilijionea aibu, nikamwambia wewe Dennis, ndo mambo gani haya? Akawa amenikumbatia kwa nyuma pale kitandani. Ananiambia usiwaze, mimi ni mume wako mtarajiwa. Usiwe hata na mashaka yoyote. Huu ni mwanzo tu. Tumezindua penzi letu kama ambavyo ulivyokuwa umeniahidi. Na kuahidi kwamba sitakuacha mpaka pale ambapo mauti atakapotutenga. Jamani. Hivi nani aliyekuambia kwamba ufanye vitu vya ajabu kama hivi? Hivi sio vitu vya ajabu madam. Kumbuka kwamba wewe ni mke wangu mtarajiwa. Hakuna jambo lolote la ajabu mpaka hapa. Haya ni mambo ya kawaida kabisa.
Msikilizaji, nilikuwa nimekasirika zangu pale, nikatoka zangu pale nikaenda bafuni nikajioga, nikarudi zangu pale kulala. Nikachukua shuka langu jingine nikajifunika mwenyewe. Sikutaka nizoee. Msikilizaji, usingizi ulinichukua tena saa 10 ile pale. Nikajikuta nazinduka hivi, nazirunduliwa na kitu imo ndani. Nakwambia Dennis anahema, yuko spidi, ananikazia. Unajua kukaza? Anaifinya, ananikazia, ananilisha muhogo kisawasawa. Unajua mpaka mwalimu Jimmy alikuwa hakuti. Nikabidi nimpe ushirikiano. Nikampa ushirikiano Dennis. Nikamweka kifuani vizuri, nikamkumbatia, nikambana na miguu. Akawa anaipiga. Unajua anaipiga. Anaipiga ile kisasa. Nikamkuta akiwa anafunga goli. Jamani, amejikaza, nimejikaza. Mpaka akasema nilienjoy sana. Akabaki akiwa na hema pale kifuani. Nikiwa nimemkumbatia nikamuuliza, mara yako ya ngapi kufanya? Ah, hii ni mara yangu ya kwanza. Nimeanzia kwako, lakini nashukuru sana Mungu. Nimeanza na mtu ambaye ndiye nitakayemuoa. Nikamwambia hivyo, unaelewa unachozungumza hivi kweli kabisa? Hujawahi kwa mtu yeyote? Sijawahi mwalimu. Yaani nimeanzia kwako teacher. Lakini naamini nimekupa kitu ambacho umekipenda. Kweli. Wewe mtaalamu kweli kweli yani. Ndio maana nakuhakikishia kwamba mimi lazima nikuoe wewe. Mwanaume yeyote atakayesogea karibu na wewe, mwambie akae mbali na wewe sana, kwa sababu wewe mpaka sasa hivi ni mke wa mtu. Sawa. Naomba uamini hivyo. Nitahakikisha nakuwa nawe kila wakati. Utakuwa mke wangu siku zote za maisha yangu, na naamini Mungu atasaidia, tutapata watoto pamoja. Nyie mwanafunzi wangu bwana ndo ananiambia maneno kama hayo. Nilijisikia vibaya sana kulala na mwanafunzi wangu, lakini nilikuwa sina namna. Muda ulikuwa umeshafika na tukio tumeshalifanya. Hata kama ningejilaumu sana kiasi gani, bado kusingekuwa na kitu ambacho kingeweza kubadilika. Hakuna kitu chochote ambacho kingebadilika. Zaidi sana ingekuwa ni kujiumiza tu. Nikasema potelea mbali. Basi bana, ikafika asubuhi pale, safisha vizuri kila kitu. Akaniambia, mwalimu, unaelewa kabisa dhahiri kwamba wewe ni mpenzi wangu sasa hivi na mke wangu mtarajiwa. Siku mbili zijazo mimi sitakuwepo hapa. Nitasafiri, naenda kufanya kazi maeneo huko nikisubiri matokeo. Sikutaka kwenda, lakini inanibidi nifanye hivyo kwa sababu ninahitaji nijiweke sawa ili matokeo yakitoka nikienda shuleni nisije nikateseka sana. Kwa hivyo mimi nitaenda, nitakuwa mbali na wewe kwa muda, lakini naomba unitunzie penzi langu kwa sababu tayari wewe ni mke wangu mtarajiwa. Naomba sana usije ukaniangusha. Sawa. Nilimuitikia japokuwa nilikuwa naumia moyoni mwangu kutoka na yeye. Lakini ilibidi nimuitikie kwa sababu muda ule nilikuwa nishakuwa mnyonge. Nitamwambia nini mwanafunzi na tayari ameshanilamba? Nitamwambia kitu gani? Kitu gani? Hamna.
Ilinibidi tu sasa pale nimkubalie. Kweli bwana akaondoka zake. Na zile siku mbili sikuonana naye, lakini alikuwa na namba zangu. Baadaye akanitumia akaniambia uko poa mpenzi wangu? Nikamjibu tu kwamba niko poa. Akaniambia basi nitakucheki basi kwa namna fulani baadaye. Nikamwambia sawa. Msikilizaji, baadaye hiyo nikashangaa ametuma shilingi 62,000. He? Nikajiuliza huyu mtu jamani amepata wapi hela? Nikamwambia vipi? Ah, nilikuwa na advance yangu kwenye kazi, nimeona nikutumia na wewe. Nikamwambia sawa. Msikilizaji, alikuwa Dennis eti amechukua advance pesa yake ya kazi ndo akanipa. Akawa sasa ni ndo kawaida yake, ananitumia pesa, anielekeza bana, fanya hivi fanya vile. Msikilizaji, ulifika wakati ambapo hata pesa yangu sasa ya mshahara nikaa ni kama siitumii. Muda mwingi alikuwa ananitumia pesa yeye. Au bana, nunua hizi, nunua hizi. Sasa baada ya matokeo kutoka, alikuwa amefaulu vizuri kwanza vizuri. Alikuwa amefaulu vizuri sana. Kweli kama alivyoniambia kwamba angekuwa yeye ndo wa kwanza, ni kweli alifanya vizuri akawa yeye ndo wa kwanza pale darasani kwa ufaulu. Nikampongeza pale. Alivyokuja siku hiyo na kuambia amefungasha vitu. Amenibebea vitu vya ndani vya kupika pika, sui michele, sui nini, sui nini. Kaja pale boda boda limejaa vitu na kwambia vyote ameshusha pale kwangu. Nikasema Mungu wangu. Kaingia zake ndani, baba mwenye nyumba ise. Kani alikuwa ananipa hela na akanijia na vitu na bado hela akanipa kama 200,000 hivi. Niambia wewe unafanya kazi gani hivi? Mbona unajali sana? Akaniambia lazima nikujali kwa sababu wewe ni mke wangu mtarajiwa. Nisipokujali wewe nitamjali nani? Nisipokujali wewe nitamjali nani? Wewe ndo mtu pekee ambaye napaswa nikujali. Nikamwambia sawa. Nashukuru. Bwana we. Hapo sasa nilikuwa sina uwezo wa kunyima tena. Nikimnyime kipochi cha nini? Analipa hela, anatoa hela kiasi kile na naachaje kumpa kwanza kipochi cha manyoya? Ah bana, siku hiyo nilimchanulia. Chanu chanu, sikuanza kama ni mwanafunzi wangu. Tukacheza hapo we, tukacheza hapo we. Jamani, ilikuwa ni raha. Ilikuwa ni raha kubwa sana. Hapo sasa sio kulazimishwa, yani hapo ni mimi mwenyewe. Kaenjoy tena. Nikasema Mungu wangu, lakini nafanya ujinga gani huyu mwanafunzi yangu kabisa huyu? Basi bwana akamaliza pale, kama siku ngapi hivi akaondoka zake akarudi tena huko kazini kwake. Sasa hapo anamalizia malizia kazi ili mwezi wa 7 aweze kwenda shuleni. Mwezi wa 6 ule akarudi tena, akaja pale. Michezo yetu kama kawaida, kwanza pesa ananipa, vitu ananunulia vya kupika. Yani alikuwa ananitumia hela hata akiwa kule, ananiambia bana, vitu vya ndani hivyo vya kupika usikose. Siku hiyo amekuja na kindoo kile cha mafuta ya kula. Unajua yani kama vile mtu anapeleka vitu dukani yani. Lakini kumbe alikuwa analeta kwangu. Kila kitu, kila kitu. Ah bwana we. Siku hiyo sasa nataka kwenda shule advance hiyo, akaniambia tu inabidi sasa nikuage. Nikamwambia sawa. Ah, siku hiyo tulicheza mechi ngumu sana. Mizagamuano ya kufa mtu. Kila mtu alifurahi mpaka basi. Baada ya hapo yeye huyo kesho yake akaondoka. Akaniambia mimi nitaendelea kukujali hata kama nikiwa shuleni, nitaendelea kukutumia pesa. Akaniambia pesa utapata wapi? Akaniambia wewe hilo niachie. Lakini nitahakikisha kwamba hata kama nasoma advance, but still I will send money for you. Nikamwambia okay poa. Alipoenda kule tukakaa mwezi mmoja hivi hatuwasiliani. Mwezi wa pili tukaanza kuwasiliana. Akanitumia pesa shilingi 50,000.
Akaniambia baby, hapo mimi naamini inaweza ikakusaidia kununua nunua vitu kadhaa pale. Sasa mazingira yangu pale nilipokuwa nakaa 50,000 unajaza vitu kibao ndani, yani masukari, sui sukari, sui nini na vitu vingine vingi bado vilikuwepo viko pale. Nikajaza jazia pale, akaniambia nitakutumia hela nyingine bana, wakati mwingine hiyo hapo chukua tu, nitakutumia hela rasmi wakati mwingine. Bwana wewe, kana maisha si ndo haya. Tukakaa kaa pale kweli, akawa ananitumia pesa. Siku nyingine ananitumia laki, laki na kumi, laki na ngapi. Sikujua kwa kweli anapata wapi pesa. Lakini kwa mujibu wa yeye ni kwamba alikuwa anafanya kazi, kuna mipango yake alikuwa anaiweka ili aweze kufanya kazi. Bwana wewe. Kumbe bwana, siku ile tumecheza michezo ile, nilikuwa nimepata ujauzito. Nimekaa miezi miwili sioni siku zangu. Ikabidi niende kupima nikakutwa kitu imo. Kumbukumbu zangu zinaniambia sikulala na mwanaume mwingine yeyote tofauti na yeye Dennis peke yake. Ilibidi nimwambie. Akaniambia basi hongera sana kwa sababu tunakwenda kupata mtoto wetu ambaye huyo mtoto itabidi tukimzaa tumuite Furaha, kwa sababu ni na furaha kubwa sana baada ya kusikia hivyo. Nikacheka pale nikamwambia kweli? Akaniambia ndio. Sasa moyoni mwangu nikajiuliza, hivi kweli mimi kweli naenda kuzaa na mwanafunzi wangu? Lakini sasa hamna namna, ndo hivyo nazaa na mwanafunzi wangu ndio, lakini sasa nifanyeje? Nitoe mimba au nifanyeje? Ndo ishakuwa. Ngoja tu mwanangu apate mdogo wake. Ndivyo ilivyokuwa msikilizaji. Nilikaa pale mpaka na yeye akaja likizo, akaja pale kwangu kama kawaida. Msikilizaji, mpaka namaliza form 6 dogo yake ashakuwa kakubwa, yani katoto kale kamekuwa nini, kanatembea yani. Kanatembea. Ndo anamaliza form 6 pale. Niliona jinsi penzi ambavyo lilivyozidi kuchanua. Akawa anakuja kwangu kwa raha zote kama mume vile. Kidogo akaenda chuoni. Alikuwa ameenda kusomea mambo yake ya nini hivyo anaita afisa ugavi. Yeah, akawa ameenda kusomea huko. Kasoma zake huko, tunaendelea tu kutumiana pesa, kupeana. Yani pale sasa ni kama nilijikuta nimezama katika penzi moja kwa moja. Huniambii kitu kabisa kuhusiana na yeye tena. Akina Jimmy wote nishatupilia kule. Akina nani nishatupilia kule. Imetoka sasa ile hali ya kuwaza kwamba sui alikuwa mwanafunzi wangu sui nini, akawa amezama kwangu na mimi nimezama kwake deeply. Nampenda hatari, yani uniambii kitu. Nampenda hatari yani. Akija tu mimi huku, kwanza nikiongea naye tu naanza kujisikia huku chini panapita pita. Nikifanya hivi huku chini panapita pita, nikasema ese huku ndo kupatwa kwa mapenzi jamani. Mwalimu na mwanafunzi wake, tena mwalimu wa kike na mwanafunzi wa kiume. Katoto kangu pale sasa mimi nikawa naishi nako tu. Baba yake yuko mbali na mimi, lakini ndio hivyo tunawasiliana. Kipindi cha likizo anakuja, akamaliza zake mambo yake hayo ya chuo. Mtoto pale naye sasa anaenda kuanza shule. Tunaishi kwa furaha. Alipomaliza tu chuo akaniambia, bwana, inabidi sasa tufunge ndoa yetu. Nikamwambia okay fine. Akanipeleka kwao. Mama yake akanikataa. Akasema eti mimi ni mbibi, ni mtu mzima na mtoto, siwezi kuolewa na mwanae. Dennis akasema potelea mbali, kama hamtaki namuoa hivyo hivyo. Ikabidi tukaenda kufunga ndoa ya serikali. Ilivyokubaliwa ndo hapo basi. Ikawa sasa mimi na yeye ni mtu na mke wake. Bonge la nyumba alijenga ise. Kupata tu kazi pale, je, bonge la nyumba akajenga, tukawa tunakaa pale. Mama yake asije nyumbani kwetu. Nimetoka kazini siku hiyo nakuja pale namkuta mtu ndani. Nani? Mama.
Nimefika pale kaanza na maneno. Hivi wewe unajisikiaje kukaa na mwanangu, kijana wangu mdogo hivi unakaa naye? Nikamwambia he, mama, hebu niache bwana. Niache, muulize mwanao. Hapana, najua tu ni mambo yako ya kichawi chawi, ushirikina ndo umeutumia. Ndio maana mwanangu yuko na wewe. Kamuuliza, kwa hiyo unapaswa utafute sehemu ya kwenda. Huyu nitamtafutia mke mwingine. Nikamwambia unasemaje? Akasema ndio. Mwanangu nitamtafutia mke mwingine, sio wewe. Umekaa hapa kumlogaloga tu mwanangu hapa ili awe na wewe. Umekosa watu wa kulingana nao. Yaani ujana umekula na wengine alafu mzee wako ule na kijana wangu. Niliumia sana aliposema vile, lakini nilijua tu kwamba ni maneno ya wifi. Mama mkwe ndo maneno yao huwa. Sio watu wanaoonyesha kupenda sana. Akasema okay. Kaambia sawa, lakini mimi sina namna. Kumbuka kwamba huyu ni mume wangu wa ndoa. Kwa hivyo sina namna ya kufanya. Mama mkwe aliongea sana siku ile. Nikamwambia hebu twende, njoo huku. Nikamtoa nje mimi ya geti pale, nikafunga geti. Akalalamika hapo we, akalia. Bwana Dennis akaja akamkuta pale nje analia. Akamuuliza mamake shida nini? Akasema huyu mke wako ni mchawi, amenifukuza, anataka kuniua. Dennis alikuwa anajua kabisa kwamba mimi na mama yake hazihivi, sio hazihivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata ndoa yetu mama hakutaka, mama yake hakutaka. Kwa hiyo Dennis hakuwaza sana kwamba kweli mimi ni mchawi, hapana. Akafungua tu, sababu alikuwa na funguo ya geti, akafungua kwa nje, akaingia. Akamwambia mama yake twende ndani. Hapana, siwezi kuingia huko. Siwezi kuingia huko. Mke wako huyo anataka kuniua, yani kama utaendelea kukaa na huyo mke wako, bora tu tufute kabisa kabisa kabisa, nikufute kwenye akili yangu kwamba wewe ni mwanangu. Kama unaamua kubaki na huyo bibi hapo ndani, ndo unaamua kukaa naye na unashindwa kupata mke mwingine. Hapana jamani, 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 kama umeshindwa kutafuta wanawake nikutafutie mwanangu. Huwezi kukaa na huyo mzee, huwezi kukaa na huyu mbibi jamani. Mama yake akawa analia, mama twende ndani basi. Hapana, huko ndani siingi. Kwa hiyo utakaa hapo mpaka saa ngapi? Bora nikae hapa mpaka nife. Uwe. Basi akawa analia anajipigiza chini pale. Dennis ya kwanza aliingia akafunga geti akaja mpaka kule. Akaniambia umefanyaje mama? Nikamweleza hali halisi ya kile kilichotokea na mama yake alivyoniita mchawi. Ah, ungeachana naye bwana. Najua yule ashakuwa mtu mzima, unavyofanya hivyo sio vizuri. Wewe ungeachana naye kwa sababu ukiongea naye anapandisha pressure. Kwa hiyo ungeachana naye. Ah, wanaambia niachane naye, lakini hujui tu maneno ambayo aliyokuwa ananiambia. Hata wewe usingependa. Ananitukana, ananiambia maneno ya ajabu. Mimi mbona sijapenda? Na mimi singependa kumpeleka mama huko nje, lakini nimeona kabisa hapa naenda kupata lawama. Ndio maana nikakataa. Okay, hebu tuende bwana tukamuingize mama ndani. Sio vizuri. Kumbuka yule ni mamangu mzazi, hata kama ana mambo ya ajabu lakini ni mamangu mzazi. Sio vizuri anavyokaa nje, sisi tunakaa ndani hivi. Inaweza kuleta dharau. Sawa, twende tukaongee naye ili aweze kuingia humu basi. Ila mi kusema kweli, mwambie tu bwana mama yako mimi acha kunisemesha semesha maneno ya ajabu ajabu, mimi sipendi. Anifanya mimi nakosa raha ujue. Mimi sina shida naye mbona. Lakini maneno ananiambia hata kama ungekuwa Dennis ingekuumiza. Mtu ananiambia mimi ni mchawi, mara mimi si ni mbibi, Masi vitu gani? Kwani Dennis mimi nilikunyalazimisha kwamba uweze kunioa? Hapana. Sasa kwa nini mama yako ananiambia hivi? Wewe achana naye bwana. Wewe tuende tukamnani ingie ndani. Masuala ya umri wako na nini wewe achana nayo. Kwani umeolewa na yeye au mimi? Sawa, ila mwambie bwana aache bwana kuongea hivyo, sio vizuri. Tulitoka mimi na Dennis pale na kwenda kuongea na mama yake kwa kumbembeleza sana. Akaingia ndani, lakini alikuwa ananiambia hataki hata nimguse, hataki kuongea na mimi. Tulimbembeleza hivyo, lakini Dennis ndo alikuwa yuko karibu naye zaidi. Tukaingia naye ndani. Akasema bwana, akawa anamwambia Dennis, kama unaendelea kukaa na huyu mwanamke mimi nitaondoka na usinijue. Na nikwambie tu nahitaji uje nyumbani haraka sana na kikao na wewe. Wiki ijayo haraka sana na kuhitaji nyumbani. Bwana we. Kesho yake mama aliondoka pale, mamake Dennis, na siku baada ya wiki kuisha kweli Dennis ilibidi aende, akasema ngoja tu nikamsikilize mama. Nikamwambia hey, nenda ukamsikilize. Akafika kule. Alipofika akaambiwa nataka ufanye haraka iwezekanavyo upate mwanamke, sio yule mbibi. Akamwambia mama yake, mama, lakini yule nina mtoto na yeye, na sasa hivi tunakwenda kupata mtoto wa pili, tunategemea tupate mtoto wa pili si muda mrefu. Hapana. Hapana. Nimekwambia hata wewe uliyepata kwa sababu nilikuwa sijajua. Yaani kwa sababu nilikuwa sijajua. Lakini kama ningejua usingepata mtoto na yeye. Yule mbibi ni mchawi tu yule, kwanza anakuloga, ndio maana. Lazima upate mke wako ambaye mtakuwa pamoja, mzeeshane pamoja. Mtoto mdogo kabisa unachukua mtu ana mtoto wake tayari alishapata mtoto huko, eti umepata naye mtoto wa pili, umri umeenda. Hivi una akili sawa sawa Dennis? Ni hayo mauchawi yake anayotumia ndio yanakufanya uwe hivyo. Mama, mimi mbona sijalogwa? Hujalogwa ni kwa sababu hujui. Unasema hivyo kwa sababu hujui. Light kama ungejua usingesema hivyo. Utafute mke mwingine kama huwezi tukutafutie. Dada yako Mwanamina yupo Mwanza. Anaweza akakutafutia mwanamke mzuri tu. Hatushindwi kulipa mahari. Ukaoa, lakini sio huyu. Mama, mimi siwezi kuchaguliwa mwanamke wako. Ya, mke wa mimi wako nimeshaoa na mtoto na nini, sidhani kama nategemea kupata mwanamke mwingine. Sawa. Kwa hiyo tutaona kati ya mimi na wewe ni nani aliyemzaa mwenzake. Tutaona ni nani kati ya mimi na wewe aliyemzaa mwenzake. Ndipo tutakapofahamu. Nipo hapa. Ni hilo tu nilikuitia. Ondoka uende. Sihitaji kuendelea kukaa na wewe, umeshakataa nilichokuambia, ondoka uende. Msikilizaji, mama mkwe aliongea. Basi bwana Dennis akatoka nyumbani kwao akaja kule nyumbani kwetu. Akaniambia, mke wangu, mamangu ananisisitiza sana kwamba anahitaji nioe mke mwingine na niweze kukuacha wewe. Ameniambia kwamba yani mpaka tunamaliza kikao changu mimi na yeye, ameniambia niondoke. Lakini tutaona kwamba kati ya mimi na yeye ni nani aliyemzaa mwenzake. Kauli hii ni kauli ambayo ni mbaya sana kwa mtoto kuambiwa na mzazi wake. Nafikiri hilo unalijua. Nimeumia sana kwa maneno ambayo alioniambia mama yangu. Sijui hapa nilipo nifanyeje ili ile kauli ya mama iweze kufutika. Nina mawazo sana mke wangu. Nikamwambia Dennis, msikilize mama yako wewe mke wako mwingine ili uweze kupatana na mama yako. Haiwezi kuwa rahisi kama unavyofikiri.
Kwa jinsi ambavyo moyo wangu ulivyo ni ngumu sana kuwa na mwanamke mwingine nikampenda kwa kama jinsi ambavyo ninavyokupenda wewe. Sioni kama kwenye moyo wangu kuna sehemu ambayo inaweza kuweka mtu mwingine tofauti na wewe, Ruti. Ninafikiri namna nyingine ya kufanya mama yangu aweze kunielewa kwa maamuzi yangu niliyoyafanya. Lakini mojawapo ya namna ninayofikiri si kuoa mke mwingine mimi.
Dennis, kumbuka kwamba yule ni mama yako aliyekuzaa. Usinifikiri sana mimi, msikilize mama yako kwa sababu mimi na wewe tumekutana ukubwani. Ni vizuri ukafanya kitu ambacho hata mzazi wako atafurahi.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nilichomaliza kukwambia.
Kwamba
utafute mke mwingine uweze kumuoa ili uweze kumridhisha mama yako.
Siwezi kufanya hivyo. Nimeshaoa mara moja inatosha. Sipo tayari kuwa mke wa pili ili niweze kumfurahisha mama yangu.
Basi kama huwezi kuwa mke wa pili, kwa sababu mimi nakupenda na nataka usije ukapata radhi ya mama yako, naomba uweze kuniacha mimi, unipe talaka ili upate uwezo wa kuwa mwanamke mwingine ambaye atamfurahisha mama yako.
Umejisikiliza ulichoongea au umeongea tu?
Nimejisikiliza na nikaona ndio njia nzuri ya kukuacha wewe ukiwa salama. Yaani mama yako asije akakuachia radhi.
Hivi umekaa ukafikiri ndio ukaona huo ndio upuuzi wa kuniambia mimi?
Dennis, sijakwambia upuzi. Nimekwambia kitu ambacho ninaamini kinaweza kikakuweka salama wewe pamoja na mama yako.
Hamna kitu kama hicho. Mimi nitaenda kwa mama, nitaongea na yeye kwa mara nyingine. Kama ni kuniacha niache salama, lakini sio mimi kwenda kutafuta mke mwingine. Ruth, wewe ni shahidi jinsi nilivyokupenda toka nasoma, jinsi ambavyo nilivyokuwa nikishindwa hata kusoma darasani kwa sababu yako wewe, jinsi nilivyohatarisha hata uwezekano wa mimi kuendelea kusoma kwa sababu yako wewe. Nimeamini wakati wote kwamba wewe ndio mwanamke sahihi katika maisha yangu. Sitaweza kukuacha kwa namna yoyote ile. Nitaongea tu na mama yangu, na atakavyonielewa ndio hivyo hivyo, lakini nitajitahidi kumshawishi ili kusiwe na maneno yoyote yale magumu. Lakini pia kwa upande wako, vyovyote vile ambavyo mama atakavyosema, lakini nakuomba sana sana uendelee kumpenda na kumheshimu sana mama yangu. Umpende na kumheshimu mama yangu hata kama nitakuwa sipo hai. Kwa kufanya hivyo utakuwa unathibitisha ni jinsi gani ambavyo na wewe unanipenda. Na kinyume na hivyo itanumiza moyo wangu sana. Hata kama mama yangu akikosea, mchukulie poa, ishi naye tu.
Hamna shida Dennis. Lakini baada ya yote umsikilize mama yako anachokisema.
Nitamsikiliza mamangu pale ambapo atakapokuwa anaongea vitu sahihi tu, sio kwenye kila kitu.
Sawa. Nimekuelewa.
Msikilizaji, tulimaliza pale na Dennis sasa alirudi tena baada ya wiki mbili. Akarudi nyumbani kwao na kuongea sana na mama yake. Mama yake alimkatalia katukatu akimwambia kwamba hahitaji aendelee kuwa na mimi kwa sababu mimi ni mzee, umri umeenda na nimemloga. Dennis hakuweza kabisa kumsikiliza mama yake. Zaidi sana alimbembeleza sana sana sana. Mwisho kabisa mama yake akasema, bwana, sina radhi yoyote nitakayokuachia, lakini ukweli ni kwamba hutaniona nyumbani kwako hata siku hii, hata siku moja. Hicho cha kwanza. Cha pili, nakwambia nisije nikamwona huyo unayemuita mke wako hapa nyumbani kwangu hata siku hii, siku moja. Hilo ndo nakuomba. Sije nikamwona hapa nyumbani kwangu hata siku moja. Nikimuona hapa nyumbani utanilaumu sana Dennis. Akae huko huko ndo panamfaa, lakini sio hapa nyumbani kwangu. Lakini wewe nitakuhitaji kila nitakapotaka kwamba uwepo, nahitaji uwepo, lakini sio huyo unayemuita mke wako, mbibi malaya, mchawi kabisa huyo ambaye amekuloga mpaka unashindwa kunisikiliza mimi. Sawa mama, lakini naomba tu ukae ufikirie kwamba mimi nakupenda na mke wangu anakupenda pia, na tunatamani sana kwamba tuweze kupendana wote kwa ujumla ili familia iwe na amani. Bye bye mama. Aliondoka Dennis na kumwacha mama yake akiwa amenuna. Lakini Dennis aliporudi nyumbani akanieleza kila kitu. Akaniambia, bana, mimi siwezi kukuacha, nimejishindwa kabisa kabisa kukuacha. Nikamwambia basi sawa, mimi nashukuru kwa upendo wako. Lakini nahitaji kitu kimoja. Mama yako anaonyesha hanipendi. Lakini nahitaji tuende nikamfanyia surprise siku moja, kama atakataa sawa. Akaniambia umepanga kumfanyia nini?
Nahitaji niende tu kwake nikampelekee zawadi. Kwanza nahitaji nijue tarehe yake ya kuzaliwa. Afu ndipo nijitokeze.
Tarehe yake ni 23 ya mwezi wa 4. Ndipo birthday yake. Okay.
Tarehe 23, si ndivyo?
Ya mwezi wa 4.
Basi sawa.
Msikilizaji, nilisubiri kweli mpaka tukafika mwezi wa 4. Miezi kama mingapi hivi nilisubiri hapo, siwasiliani na yeye, siongei na yeye kitu chochote. Ulipofika mwezi ule, nikaandaa bonge la surprise, nikamwandalia keki, nikamwandalia nguo, nikamwandalia zawadi kibao. Nikaenda kumsalimia pale siku ya birthday, afu nikamwambia surprise. Alicheka, lakini kwanza alinuna kabisa. Baadaye tukamtania tania pale tukiona Dennis huku na kule, surprise, kumlisha keki. Baadaye akajichekesha akala keki. Bwana wewe. Akajikuta amefurahi bwana, tukafanya ile party mpaka ikaisha. Kuanzia pale mama mkwe hakuwa na chuki sana na mimi, lakini tulijikuta tukiishi kwa furaha mimi, Dennis pamoja na mama mkwe, japokuwa sio kivile, lakini kidogo afadhali yale maneno maneno yakawa yameisha. Kiukweli nilifurahi sana. Kafurahi sana, tukaishi kwa amani sana. Mimi na mwanafunzi wangu, mwanafunzi aliyenizimia wakati ndo kwanza ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Kweli Mungu akiwa amekuamulia mtu wako, bana atakupa. Tumie kipindi naajiriwa pale kwenye ile shule nilikuwa sijui kabisa kama nitakuja kupata mpenzi wangu kama yule. Lakini ndo hivyo, kweli nimempita na miaka si chini ya 8, lakini tunaishi vizuri tu. Wakisema mshangazi vyovyote vile, lakini Dennis amenipokea. Tuko tunapata watoto na yeye tunaishi. Nilimchukua mwanangu yule niliyempata mwanzoni nikawa naishi, kwa hiyo sasa hivi tunaishi nao wote.
Tuna raha, nashukuru mama mkwe hanipendi sana, lakini kelele zile zimeisha. Tunakaa kwa amani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mwanaume wangu ambaye sikutarajia, lakini hata wale ambao niliokuwa nimetarajia hawakuwa wangu, lakini zaidi sana amenipatia Dennis, my student. Kuna muda tunakaa tunataniana pale nyumbani, namwambia leo ni siku ya kukuchapa mwanafunzi wangu. Aniambia sawa, na mimi ukinichapa na mimi nitakuchapa. Namtania, namwambia namchapa. Baadaye tukienda kitandani ananiambia kwamba sasa kwa sababu wewe ulikuwa unanichapa kwa kutumia makaratasi yako, sasa hivi ni muda wangu na mimi wa kukuchapa. Ananichapa, tuna enjoy. Sasa hivi mimi nakula fimbo uwanjani. Fimbo nakula mikongojo ya ukweli hadi natoa jasho. Pigwa mijeledi mpaka namwambia unaniua, unaniua, unaniua. Nakufa. Ananitandika mijeledi ya ukweli. My Dennis, my beloved one. Tunaishi kwa raha bwana, mapenzi moto moto. Mimi na mwanafunzi wangu. Sasa hivi amekuwa sio mwanafunzi tena, ni mume wangu wa ndoa. Tunaishi kwa furaha sana. Hatuna sheria inayotubana tena kwa sababu ni mtu mzima. Ya, hakuna sheria inayokataza kuoa na watu ambao wamepishana umri pakubwa. Tunaishi vizuri kwa amani. One love. Mapenzi yanachanua popote. Hebu ni comment hapo chini uniambie mpenzi wako ulimpata wapi? Wa kwangu mimi nimempata shuleni nikiwa mwalimu yake mwanafunzi. Ndipo hapo tumeoana mpaka sasa hivi. Hebu niambie wewe uliyesikiliza hapa. Wewe mpenzi wako umempata wapi? Mpenzi wako umempatia wapi? Umempatia kwenye gari, umempatia sokoni, umempata shuleni, umempata wapi? Ni comment hapo chini, nategemea kuona bana. Usiache kuniambia bana. Usiache kusema basi tushare hapo. Mimi nimekwambia kwangu nimempata shuleni nikiwa mwalimu, yeye mwanafunzi, hatimaye akamaliza akanioa. Sikufanya naye wakati tuko akiwa mwanafunzi bado, no. Mimi naheshimu sheria. Sitaki kufanya vitu kinyume na sheria, lakini alipomaliza kuona kitu ambacho kilichokuwa kinanifunga tena. Lakini wa kwangu ndipo nilipompatia. Niambie wa kwako umempatia wapi? Bwana, hii ni makala Simulizi. Bye bye. Usiache kushare kwa wenzako ili na wao waweze kushare. Tukishare tutakuwa familia kubwa. Usiache kusubscribe, endelea kuwa nami, lakini pia usiache vile vile kusema wa kwako umempata wapi. Umempata wapi wa kwako? Wangu nilimpata shuleni, wa kwangu. Je, wako umempata wapi? Wa kwako, wangu nilimpata shuleni. Bwana, bye bye. Tukutane wakati mwingine, na hapo ndio mwisho kabisa wa simulizi hii. Niliyekuwa nikikuletea simulizi hii ni BHB wa makala Simulizi. Bye bye, endelea kuwa nami.